Bismillahir Rahmanir Rahim. Tukiendelea na kitabu chetu cha Alqawaid Alasasiya fi Ulumi Alquran Alkarim cha Sayyid Muhammad bin Alwi Almaliki rahimahullahu wa nafa'ana bihi wa biulumihi amin. Tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na tumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tunufaishe kwa haya tunayosoma na haya tunafaidika nayo kutoka katika kitabu kitukufu cha Qur'ani, kitabu ambacho Mwenyezi Mungu amekisifu kwamba la yatihi albatilu min baini yadayhi, hakina ubatili, hakina upungufu, hakina kasoro mbele yake wala nyuma yake wala min khalfihi. Tukieleza katika masala ambayo yaelezwa katika kitabu hichi kitukufu ni masala ya Kiarabu cha Qur'ani. Je, Qur'ani ina uzito gani katika Kiarabu? Je, Qur'ani imefika pahala gani katika Kiarabu? Je, Qur'ani yakipata Kiarabu vizuri ama ina kasoro katika kuwa na Uarabu wake? Kitabu hichi kitukufu. Katika milango ambayo tutayajadili ni mlango wa maarifatu i'rabihi, kujua i'rabu ya Qur'ani. Bila shaka Qur'ani ni kitabu cha Kiarabu na Kiarabu ni lazima kiwe katika i'rabu au kiwe kiingie katika masala ya nahau, ambapo ni kitu cha msingi katika masala ya Kiarabu. Qur'ani, Al-Qur'anu kalamullahi jaa mahfudhan min kulli naqsin ma'nawin au lafdhi. Qur'ani ni maneno ya Mwenyezi Mungu yamehifadhiwa na kila upungufu wa maanawi, wa kimaana na kimaelezo, au lafdhi, au katika maneno yake na katika hurufu zake na maandishi yake au matamshi yake. Qur'anan arabiyan ghaira dhi iwaja, tuelezea mwenyewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwamba Qur'ani ni ya Kiarabu, iko katika sharia za Kiarabu na miondoko ya Kiarabu na mbinu za Kiarabu, haina makosa yoyote. Wakati kataba ulama tafsiri amma yusamma lahna alqur'ani, wameandika wanazuoni kuhusu hili jambo la masala ya lahnul Qur'ani, yani makosa ama Kiarabu katika Qur'ani na masala ya kukimbiza Qur'ani na makosa yote ya kilugha, ya kinahu ama ya kisarfa na mfano kama hayo. Wa maanahu, na maana hiyo lahnul Qur'ani, mukhalafatu al-ayati lilqawaidi al-arabiyya al-muqarrara, ni kukhtalifiana Qur'ani na kaida za Kiarabu ambazo zimekaririwa. Akhraja Abu Ubaid fi fadailihi an Umar bin al-Khattab qala ta'allamu al-lahna wal-fara'idha was-sunan kama ta'allamuna al-Qur'an, jifundisheni irabu za Qur'ani, Kiarabu katika Qur'ani, sarfa katika Qur'ani, balagha katika Qur'ani, mujifundishe pia na faraidh, masala ya mirathi au faradhi na mambo ambayo ya lazima katika Qur'ani, wasunan na mambo ambayo ni sunna, na katika hayo yote mwayasome katika kila jambo, kama taallamuna alquran, kama vile mnavyosoma Qur'ani yenyewe. Yani kule kuhifadhi Qur'ani na kuijua Qur'ani yenyewe, pia mujifundishe na mambo yote ambayo yatakayokuwasaidia katika kuyafahamu hayo, ikiwa ni kujua Kiarabu, ikiwa ni kujua masala ya elimu za faradhi na elimu za faraidh na elimu nyingine ambazo pengine zimeelezwa kando na Qur'ani na sunna za Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, muzisome zote kama vile mnavyosoma Qur'ani yenyewe, mnavyoifahamu Qur'ani yenyewe. Hii ni utangulizi wa somo la masala ya i'rabu ya Qur'ani. Kiarabu katika Qur'ani kiko namna gani? Je, Qur'ani ni kitabu ambacho kinao Uarabu, kimetunga Kiarabu ama ni namna gani? Kwa hivyo Qur'ani ni kitabu ambacho kama tunavyokijua kwamba cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na ni kitabu cha Kiarabu na ni kitabu kimeandikwa kwa Kiarabu, bali licha ya kwamba ni cha Kiarabu, bali ndio asili ya Kiarabu. Yaani Kiarabu Waarabu wote baada ya kuja Qur'ani wamewata zile misimamo yao na marejeo yao walikuwa wakirudia katika masala ya Kiarabu, wakarudi katika Qur'ani. Ikawa ushahidi wa kupata mtu ni kwamba Qur'ani, je, imetumia ndia hini ama haikutumia? Ndio hapa Sayyidina Umar bin Khattab akituamrisha kwamba tuisome Qur'ani na tuifahamu Kiarabu katika Qur'ani. Fa'ala an-nadhiri, mwenye kuangalia, fi kitabillahi ta'ala al-kashifi an asrarihi an-nadharu fi al-kalima, mwenye kuangalia na mwenye kufuatia na mwenye kuchunguza katika masiri za Qur'ani ni juu yake aangalie fil kalima, katika neno moja, wasighatiha, na namna ya muundo wake lile neno lilivyotungwa, wa mahaliha, na pahala lilipo, liko pahala gani katika msururu wa maneno. Kakauniha mubtada, ikiwa ni kwamba ni mubtada au khabar, ama ni khabar au fa'ilan au maf'ulan, iwe ni mfaila mafula, fi mabadi al-kalami, kwa katika zitangulizi katika maneno ni sharti ama ni qasama mambo mengine, au fi jawabi ya mambo kama hayo, ila ghairi dhalik. Ni lazima mtu ajue katika Qur'ani hili neno liko pahala gani katika maneno ya Kiarabu, limekusudiwa kitu gani na maana yake na muundo wake, lina fataha lina kasiri, hapa pametiwa fataha, hapa ni harfu hii imefanana na hii, inakubaliana na hii. Hapo ndio utakapokuwa umeipata Qur'ani inavyotakikana. Wayajibu, ni lazima, alaihi, kwa mtu yoyote mwenye kufuatia hayo, muraat umur, atunge mambo. Al-awwal, jambo la kwanza, huwa wa huwa awwal wajib, ndio la kwanza linalompasa, an yafhama maana ma yuridu i'rab, an yu'ribahu mufradan au murakkaba qabla al-i'rab. Kabla hujaribu wewe, kabla hujataka kujua hili neno tuliweke mwanzo, tuliweke kati, tuliweke mwisho katika maneno, hili litakuwa lina athari gani katika neno hili, wewe kwanza lijue neno lenyewe maana yake. Hili lina maana neno hili ama halina maana, ama maana yake ni nini? Ndio sasa hapo utaweza kujua kwamba hili laweza likawekwa pahala gani. Mathalan, waweza ukasema kwamba baba amemzaa kijana, baba amezaa kijana mathalan, ama mama amezaa kijana, tuseme mama amezaa kijana au baba amezaliwa kijana au mtoto. Mama amezaa mtoto. Mama akizaa kijana, mama amezaa kijana, lazima tujue mama nini na amezaa nini na mtoto nini. Haya maneno lazima tujue. Ndio hapo sasa sisi tutafahamu maana ya kwamba tutaweza kumweka wa kwanza nani, wa pili nani, na wakati ni nani. Mama amezaa mtoto. Je, mama ni nini na mtoto ni nini na amezaa ni nini? Hapo sasa tukishakujua haya maneno matatu ndio tutajua ni nani alifanya nini na nani alifanywa nini na nini kilichotokea. Lakini bila hilo huwa hatuwezi kumpatia ni nani aliyefanya wala nani aliyefanya, kwa sababu hatujajua, je, mtoto ndiye mama ama mama ndiye kuzaa, kitu kama hicho. Sasa huwa hujajua, madamu hujajua hili ni lipi na lile lipi, wa bila shaka ni uzito, ni sharti ujue kila kitu, hiki chafanya nini na hiki chafanya nini na hiki chafanya nini, ndo sasa ujue kipi kitakuja mwanzo na kipi kitakuwa ndo kilichofanya na kipi ambacho kitakuwa kimefanywa. Kwa hiyo hapa tuambia walihadha, kwa sababu ya hiyo, kwa sababu hatujajua maana ya baadhi ya maneno katika Qur'ani, la yajuzu i'rabu fawatihi suwar, haifai kuribu fawatihi suwar, mwanzo ya zile sura kina alif lam mim kaf ha ya ain sad ha mim mpaka mwisho, zile zimekatazwa kuzitia i'rabu, kusema kwamba ni mubtada au ndio ni fili ama ndio ni fa'il ama ndio ni sharti ama ndio ni chochote, kwa sababu zitu zenyewe hatuzijui maana yake. Mara nyingi zile tafsiri kubwa yenye maana mazuri zaidi ni kusema Allahu a'lamu bimuradihi, Mwenyezi Mungu peke yake ndiye anayejua maana yake. Kwa hiyo ikiwa Mwenyezi Mungu ndiye anajua maana ya hili neno, lengo lake nini, kwa hivyo wewe hujui utalipeka pahala gani katika maneno, katika jumla ya maneno. Idha qulna bi annaha min almutashabih allati ista'thara Allahu biilmi, tukisema kwamba zile mutashabih ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala Amehifadhi yeye mwenyewe ilmu yake, hataki kumweleza mtu. Vingi wanazuoni na ama neno kauli yenye nguvu ni kwamba hili ni Allahu a'lam bimuradi, japokuwa wengine wamejaribu kufasiri fasiri. Ukienda katika masala wale waliojaribu kufasiri na ukaikubali moja katika kauli zao, hapo utakuja kusema kwamba hii ni kaf ha ya ain sad ina maana fulani, ama nun ina maana fulani. Ikiwa hujui kwamba nun maana yake nini, kwa hivyo huwezi kusema kwamba hii ni nun itakuwa ndio ni qasam, ni jina la kwanza ama jina la mwisho, ama ni habari ama ni jawabu. Hiyo ni moja. La pili, athani ayatajannaba al-umura al-ba'ida, akimbie mambo ya mbali, wal awjuhu dhaifa, na ndia ambazo ni dhaifu, wal lughat ashadha, na lugha ambazo ni za na nini, lugha za tunaweza kusema ni lugha ngeni, lugha za kigeni, lugha ambazo yani hazitumiki. Wayakhruju ala alqaribi walqawi, wayakhruju ala alqaribi walqawi walfasiha. Angalia ile neno ambalo ni la karibu, hili ukilizungumza mtu atalifahamu mara moja, na qawi lina nguvu katika maana, lafahamika na halina lenye maana mengine ambayo yafahamika. Walfasih, na ambayo ni fasaha, yatumika zaidi katika lugha na yaeleweka kwa wepesi na ni lugha tamu yafahamika, ya kusikika. Fa lam yadhhar fihi illa alwajhu alba'id falahu udhur, ikitodhihiri isipokuwa ile ndia ambayo ni ya mbali, basi mtu hapo ana udhuru, anayo udhuru, atasamehewa kutumia ile ndia ambayo ya mbali kwa sababu ya karibu haijui, hajaipata. Ikiwa hujaipata njia ya karibu, Qur'ani ni kitabu kikubwa, kuna jambo ambalo wengine walijua, wewe huwezi kulijua. Sasa ni lazima hapo uangalie leo unalolijua uende nalo, lile ambalo hulijui hutolaumiwa wakati ukilitumia katika Qur'ani. Wa in dhakara aljamia, ikiwa ataketi ataje yote, liqasdi alighrabi watakthir, kutaka kuleta lugha pana na ndefu na za ndani na za siri na za ambazo za maajabu na ambazo watu hawazitaji sana na nyingi, na kuonyeshana kwamba yeye ni amekita na amebobea na amezamia, basi fasabun shadid, itakuwa ni nzito sana. Au libayani muhtamal, ama kubainisha ambayo inayo ihtimali, inachukuliwa, inakubali. Fa tadribi talib, na kumfundisha mwanafunzi. Fahasanun fi ghairi alfadhi alqur'ani, ni bora ni uzuri katika, lakini katika soko la Qur'ani. Katika Qur'ani angalia yale maneno ambayo yatafahamisha maana na maana yenyewe yaeleweka na yatakuwa ni mapesi kumsaidia mtu kufahamu Qur'ani na kufahamu lugha ya Kiarabu, umsomeshe. Lakini ikiwa ni mwanafunzi mko katika hali ya usomeshaji na pengine ni katika marhala ya juu, masomesha mambo ambayo ni mingi na mustawa wa mbele kiasi, hapo waruhusiwa kutanganya tanganya na kutoa fikra na kutoa rai kuhusu kauli dhaifu ambayo iko kuliko uketi kumtaja mtu neno likawa litakuwa lina maana mapesi tu, na ilhali ni mtu ashayapita maana ambayo unayomfundisha. Waweza kumfungulia milango mingine ambayo bado hajaingia. Lakini katika Qur'ani angalia ile milango iliyoko karibu, angalia zile aujuhi na ndia ambazo ziko karibu zitumie. Ama tanzil kama alivyoelezea, la yajuzu, haifai, an yakhruja, atoke, illa ala ma yaghlubu, isipokuwa kwa ile ambayo imezidi, ala dhanni iradatuhu, katika dhanna kwamba hili ndilo lilokusudiwa, Mwenyezi Mungu amekusudia hili, basi hapo waruhusiwa utumie hilo ambalo waona kwamba litakuwa ndilo ambalo litakana kutumika. Fa lam yaghlib shay, ikitopita neno dhidi ya neno lingine, hakuna iliyoshinda mwenzake, falyadhkur al-awjuh al-muhtamala min ghairi taasuf, atukue zile njia ambazo zawezekana bila kutumia tuseme kama kutumia nguvu ama kutumia wakati mwingi na kutumia kitu ambacho, yani kutumia ndia ambayo ni ya kulazimisha. Wa min thamma khutia, hapo ndipo ametiwa makosa man qala, mwenye kunena, fi, katika maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, fala junaha alayhi an yatawafa, fala junah Alayhi an yatawafa. Tufahamu mara kwa wepesi tukisema alayhi an yatawafa ni lugha pengine kama mathalan ingekuja kwa lugha kama alayka an tatawafa mathalan, an tatufa ama an tatawafa, ingefahamika kwamba hii ni amri, alayka an tafala kadhaa, kama alayka bitaqwallahi. Neno ambalo litumika hii ni alayka kwa lugha ya ighra, lugha ya amri ambayo ni nyepesi kiasi, ni lugha ya amri ya kupendezesha jambo. Kwa hiyo ukiwa katika Qur'ani kuna wanaosema kwamba fala junah alayhi an yatawafa. Hapa tuelezea anna alwaqfa, inna alwaqfa ala junah, kisha wa alayhi ighra, ikawa hii alayhi ni amri. Sasa anza maneno mapya hapa, imetiwa makosa kwa sababu hii ni lugha ni dhaifu. Hii ni lugha ni dhaifu, haifai katika Qur'ani ije lugha dhaifu kama hii itumike, kwa sababu lianna ighra alghaib dhaif. Hii ni imekuja kwa alaihi, ni mtu mbali, third party, mtu ambaye hako karibu na nyinyi. Kwa hiyo ukisema kwamba alaihi wamwamrisha mtu ambao hako mbele yako ambaye yeye afanye kitu fulani, yani ni lugha ambayo haipendezi, hasa katika masala haya ya ighra. Ni lugha ambayo ni dhaifu, huwezi kumwamrisha mtu ambao hako mbele yako kwamba yeye anafanya jambo fulani. Waone wewe umemwamrisha mtu aende akampe habari. Amri ni yule aliyeambiwa akafanya, si yeye ambaye hako wala hasikii ile jambo yeye mwenyewe. Kwa hiyo hili la pili. La tatu katika sharuti au mambo ambayo yafaa uyazingatie, tumesema kwamba ujue maana lile neno, ujaribu uzunguke zile ndia ambazo ni za sawa, ndia ambazo ni nyepesi, ambazo zakubali, kwa sababu Qur'ani huwezi ukifasiri Qur'ani namna hii ni moja kwa moja kila siku, kwamba neno litakwenda hivyo hivyo kila, kwa sababu Qur'ani ni pana, Qur'ani ni kubwa, huwezi kuifasiri tu kwamba utaanza kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Hili lazima kila siku qala iwe ni qala, kila siku qatala iwe ni ameua, kila siku na mfano kama dharaba ni kwamba amepiga. Huwezi kufasiri Qur'ani namna hiyo kila siku, lazima uangalie hili leo tutafasiri hivi na la pengine laweza kufasirika kwa maneno kwa sampuli zote mbili. Kwa hiyo hiyo ni ndio ya pili. Ya tatu, an yastawfia jamia ma yahtamilu al-lafdhu min al-awjuhi dhahira, uangalie katika zile ndia za kinahu sasa ambazo ziko wazi, uzitanganye pia nayo. Sabbih isma rabbikal a'la, sabbih isma rabbikal a'la. Al-a'la hii ni nat, ni sifa. Sifa hii ni ya kumaanisha kwamba kitu kitukufu sana kiko juu. Je, hichi kilichoko juu ni kitu gani? Kichi kilichosifika ni kitu gani? Je, ni sifatun lirabb, ni sifa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, au sifatun lilism, au ni jina la, ni sifa ya ina la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Je, hii ni ala kilichotukuka ni Mwenyezi Mungu mwenyewe ama ni jina lake? Hakuna kitu ambacho kichatuziwia kutukua hiki ama hiki. Zote ziwili ni zitu ambazo za kubali. Tunaweza tukatukua kwamba ni jina la Mwenyezi Mungu ama tunaweza tukachukua kwamba ni Mwenyezi Mungu mwenyewe ndiye ala. Kwa hiyo ni ikifika pahala kama hapa uweze kufanya nini? Uweze kueleza na uweze kufahamu kwamba hiki cha kubali hiki na hiki. Mfano mwingine, hudan lilmuttaqin alladhina, hii ni ismu mausul. Ismu mausul haina i'rabu ya dhahir ya kuonyesha hili ni mansub ama ni marfu ama ni majrur, kama vile ilivyo katika al-a'la tulivyotanguliza kuelezea. Kwa hiyo yajuzu kaunu alladhina tabi'an wa maqtu'an ila an-nasb biidhmari a'ni, iweza kuwa ni tabi' ni tabi' katika zile tawabi al-arba za katika nahau. Hii ni alladhina iweza kuwa ni moja katika hizo. Wa maqtu'an ila an-nasbi, haikushikana na maneno yote nyuma, ni mansubu, imeanza na maneno yake mapya, maana yake biidhmari ani au amdahu. Hudan lilmuttaqina, muttaqina imekoma hapo, hakuna tena maneno yameanza upya. Ani alladhina au amdahu alladhina, mimi nawasifu watu na wakusudia watu ambao kwamba. Wa ila rafi yaweza kuwa ni tabi ambayo yaweza kuwa ni pale nyuma ni ima ni tabi ama ni maqtu. Ikiwa ni maqtu ni hivyo tulivyoelezea masala ya ani na amdahu, na ikiwa ni tabi itakuwa ni kwa rafi, itakuwa ni marfu biidhmari hum, utasema Huda lilmuttaqin humul ladhina, ambao ni kama ni humul ladhina, itakuwa kama masala ya badal, itakuja kama kuelezea masala ya kwamba ni hao tunaozungumza ni watu fulani, ni kama ni badali ya ile almuttaqina, itakuwa ni majrur hapo, itakuwa ni majruru imekuwa. Au humul ama inaweza kana pengine ikawa ni rafi humul ladhina, ikawa ni khabari na mubtada fi mahali pengine katika kuelezea hiyo muttaqina, katika kuelezea hiyo muttaqina ikaja kwamba ikafahamika kwamba ni awaeleza hao ni badali yao. Arabi au ni nati yao. Arabi ya nne, ayuraa al-ism, ayuraa ar-rasm, itungwe mchoro wa Qur'ani. Katika kuchora Qur'ani kuna miko, huwezi kuona Qur'ani imechorwa namna fulani na wewe ukawataka kuifasiri kulingana na fikra yako tofauti na vile ilivyoandikwa, zile harufu na zile zilivyoandikwa na imlai ya Qur'ani iko ni maalum na haiwezi kubadilishwa. Kwa hivyo yurai rasm, atunge mchoro wa Qur'ani. Wa min thamma khutti'a man qala fi salsabila innaha jumla amriya. Sal sabila, wametukua hii salsabila wakaipambanua, ay sal tariqan, malvaleza hapo sal ni amri, sabila ni tariqa, ni njia, musilatun ilaiha, kupeka katika hiyo nini, kupeka hiyo peponi. Yani salsabila ni kwamba ni utafute uizengee ndia ya kupeka peponi, ya kupeka katika hayo maji utakayopata peponi, ambapo salsabila asili yake ni maji ya peponi, maji laini, maji mazuri, maji ya kupita tu katika shingo, ndo maana yake. Lakini wengine wakafasiri hii ni sali kama kwamba ni suali, min amru min sual, ni amri ya kuuliza, uliza. Sabila ni maana yake ni njia. Kwa hivyo tukizipambanua hizi yaweza kuleta maana pia, kweli tukizipambanua yaweza kuleta maana hayo, na yani maneno yametumika katika mashairi ya Kiarabu. Sal sabila ni maneno ambayo yametumika katika mashairi ya Kiarabu, lakini katika Qur'ani haifai. Katika Qur'ani haifai kwa sababu wao wameshikanisha. Madamu umeshikanishwa na Sayyidina Uthman bin Affan na masahaba wote wakakubaliana kwamba hii imeshikanishwa, ukija ukizipambanua wewe kimaandishi hapo itakuwa haikubaliki, ikiwa kuifasiri kwamba hii tutaifasiri kama kwamba imepambanuliwa, hapo itakuwa ni makosa. Liana law kanat, law ingekuwa ni hivyo, la kutibat mafsula, ingekuja sal peke yake na sabila peke yake. Kwa hivyo haya masala kuangalia mchoro wa Qur'ani ukaufasiri utakavyo, kubadilisha badilisha, ingekuwa imechorwa hii ningefanisha kadhaa. Kama masala ya Maliki yaumiddin na Malaka yaumiddin, imechukua ile imechorwa hivyo, lakini afwan katika ile Malaka na Maliki ni iko sawa sawa, lakini huwezi kuchora ukasema malaka mathalan, ukasema malaka ukafasiri kama kwamba ma ni ismu mausula, ma ni ismu istifhami, laka ni maneno mengine, itakuwa pale makosa, sababu mchoro wa Qur'ani wenyewe haukuja kutofautisha baina ya ma na laka. Alkhamis, ya tano, ayajtaniba itlaqa lafdhi zaidi fi kitabillahi ta'ala, usipende kunena neno la zaid katika neno la Mwenyezi Mungu. Katika Kiarabu kunao nidhamu, kuna uslub wa kunena hili neno ni zaid, na mara nyingi zaid halikuzidi kwamba imezidi, huwa ina maana yake katika uzito wa maneno, katika balagha, katika kufahamika lile neno huwa ina maana yake, lakini wewe waweza ukasema kwamba hili neno limezidi likafahamika kama kwamba ni neno ambalo limezidi, lakini likawa lina lengo lake maalum. Kwa hivyo katika Qur'ani ukisema hili ni zaid, yaweza kufahamika kama kwamba haina maana, yani Qur'ani kuna maneno mengine yamezidi, kitu hakina dharura. Wa kitabullahi munazzahu an dhalik, na kitabu cha Mwenyezi Mungu kimetakaswa na masala kwamba kuna neno la zaidi, kuna majugujugu katika Qur'ani, kuna maneno ambayo ni magugu na takataka ambazo astaghfirullah, ambazo hazina kazi. Hiyo ni urongo na ni makosa makubwa mtu kunena neno kama hilo. Walidhalika farra ba'dhum ila ta'biri badalahu, wakakimbilia Wengine kwenda kuleta tabiri nyingine nyepesi kidogo ambayo haijambo bitakid, kwamba hili neno ni takid. Mara nyingi hizi zawaid za Kiarabu huwa zafanya takidi katika maneno, yatilia nguvu zaidi. Kwa hiyo wasila na hiyo sila ni maana hayo hayo ya takidi na kutilia nguvu maneno, ama ni kiunganishi cha maneno ambacho pengine hakina dharura, lakini na katika Qur'ani imetiwa namna hiyo, lakini usiseme kwamba ni zaid. Ukisema kwamba ni zaid, yani kwamba haya maneno ni yamekuwa hayana maana. Mwenyezi Mungu amenena neno ambalo lilikuwa halina dharura. Katika wanadamu waweza huwa ametia hili kusudi kwa ajili ya kuongeza tu maneno, pengine ni mashairi ataka kufikia katika kiwango fulani cha zilma ama hurufi ambayo harakati ama sakanati za mashairi ataka kuzipanga, kaona nitie na neno fulani halitoharibu, litafahamisha, lakini sikuwa na dharura kulitia. Kwa hivyo katika Qur'ani hakuna neno kama hilo. Au mukhim au mukham ni neno ambalo limetiwa tu katika maneno na lilikuwa pengine haliko katika siyaki ya maneno yale. Kitu kama hichi katika Qur'ani hakipendezi kusema kwamba Qur'ani kuna kitu ni zaid. Hiyo mukham pia imepingwa na baadhi ya wanazuoni kwamba mukham sila ama takidi ni kitu ambacho kimekubalika, lakini masala mukham ama kuwa ni zaid ni zaidi, ni mbovu zaidi hata kuliko hiyo mukham, kwa sababu mukham ni ibara iko yatumika katika Kiarabu kwamba hili neno liko limezidi tu na halikuwa na dharura ya kuweko, ni lepesi kuliko masala ya zaid. Lakini pia wanazuoni wengi wamenena kwamba al-mukham pia nayo si neno zuri. Taib, je, Qur'ani baada ya kueleza hivyo vote tulivyoeleza kwamba Qur'ani yatakana ukifasiri, ukifahamu, ifahamu uzuri, ifahamu maana yake, ifahamu ilivyo, ifahamu ilivyoandikwa. Je, Qur'ani yenyewe inao makosa ama kila kitu kiko sawa? Ikiwa utakuwa umeona neno Qur'an fulani la Qur'an la kilugha ambalo huielewi, tutaifanya vipi? Ni wewe ndo ambao huelewi ama ni Qur'an yenyewe? Bila shaka tutakatikiwa kwamba Qur'an yenyewe iko sawa, ambapo ikiwa kuna jambo lote litakalokutatiza ni wewe ndo ambaye huelewi, sio Qur'ani ambayo ina, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia Qur'anan Arabiyan ghaira dhi wajh, ni Qur'ani ya Kiarabu. Maana kuna na Kiarabu hapa si kwamba ya Kiarabu itumike na Waarabu ama wenyewe Waarabu, la, imeandikwa kwa lugha ya Kiarabu na Kiarabu chenyewe hakina kasoro yote katika Qur'ani. Al-Qur'anu kalamullah, ni maneno Mwenyezi Mungu, mahfudhan, jaa mahfudhan, yamekuja ilhali yamehifadhika, min kulli naqsin maanawi, na kila upungufu wa kimaana au lafdhi au matamshi. Maana ya Qur'ani hayana tofauti na matamshi na maandishi na matamko ya Qur'ani na zilma za Qur'ani hazina tofauti. Wakati kataba ulama tafsir amma yusamma lahnu al-Qur'ani, na wanazuoni wamejadili haya. Si kwamba ni kitu pengine ukiona kuna kasoro yote ya Qur'ani ukasema kwamba pengine Qur'ani sijui itakuwa vipi hapa. La, yako kuna vitabu vimezungumza na yamejadiliwa kwa urefu. Wa maanahu, maana hiyo lahnu al-Qur'an mukhalafatul ayati lilqawaid al-arabiyya al-muqarrara. Kwa hiyo lahni ni neno kama kwamba la kubali maana mawili, ima lahni ni kukosea ama lahni ni kutunga kwa uzuri, katika tulivyosoma katika hadithi ya nyuma ya Sidna Umar bin Khattab. Hapa tuambia kwamba ni kukosea, mukhalafatul ali alqawaid alarabia almuqarrara, kukhalifu kaida za Kiarabu ambazo zimekaririwa, zimekubalika, zimeandikishwa, zimepitishwa. Wa min dhalika qawlu ba'dhum fi qawli ta'ala lakini rasikhuna fil ilmi minhum, lakini wale waliokita, waliobobea, waliozamia fil ilmi minhum, katika hao, walmu'minuna, na waumini, yu'minuna bima unzila ilayka, wameamini yale ulioteremshiwa, wa unzila min qablika, na yaliyoteremshwa kabla yako, walmuqimina salata, na wale wenye kusimamisha swala, walmu'tuna zakata, na wenye kuleta zaka, kutoa zaka, walmu'minuna billahi, na wenye kumwamini Mwenyezi Mungu, wal yawmil akhir, ulaika sanutihim ajran adhima. Hapa katika Kiarabu ikija neno lolote likija kwa pahala pa maalumu katika Kiarabu, katika maana ya maneno, na yale maneno yanayofuata yaliyoandikwa, yaliyounganishwa kwa neno la wa, yaliyounganishwa kwa harufu ya wa ambayo ni harufu ya kuunganisha maneno, neno na neno, mtu na mtu.
Kwamba hawa wamefanya jambo moja fulani na fulani. Ni kama kusema na katika Kiarabu, Kiswahili ukisema na hii nini katika sampuli waita atf ama ni conjunction kizungu. Tamam. Katika Kiarabu ukinena neno likiwa liko katika i'rabu fulani, liko katika pahala fulani pa i'rabu, basi yale yanayofuata ile wa ama na ama and kwa Kizungu na Kiarabu na Kiswahili huwa yote yako katika i'rabu moja. Lakini katika hii aya kuna tofauti. Ameanda lakini rasikhuna fil ilmi wal mu'minuna, kwa u zote rasikhuna na mu'minuna, Ikaenda ikasema wal muqimina, mina hapo wao imekuja baadaye imekuja muqimina, wal mu'tuna imekuja imerudi tena katika mu'tuna, ikaenda wal mu'minuna ikaja wal mu'minuna. Hapa ni vipi hapa? Mbona kuna nyingine ziko mu'minuna, nyingine muqimina, mbona nyingine ziko mi moja, nyingine ziko u, ziko kwa i na u, vipi? Na ilhali zote zimetanganywa, zimekusanywa na neno la wa kwa harufu ya wa. Kwa nini zikawa nyingine ziko hivi na hivi? Na umetuambia kwamba katika Qur'ani, katika Kiarabu ikiwa kuna wa baada ya maneno yote yale maneno hufanana katika i'rabu yake, ikiwa ni u ni u, ikiwa ni a ni a, ikiwa ni i ni i. Hapa vipi? Kwa hiyo mwenye kusema kwamba innahu lahnun ni makosa, idh anna qawaida al-arabia taqtadhi, kwa sababu kaida za Kiarabu, sharia za Kiarabu, kanuni za lugha ya Kiarabu taqtadhi hupekea an yaqula, aseme wal muqimuna salata, kwa sababu kule ameandana rasikhuna na mu'minuna, na itabidi wa muqimuna li'annahu ma'tufu ala ma qabla, zimeunganishwa na ile imetegemezwa na ile iliyoko nyuma, wa huwa almu'minuna wal ma'tufu ala al-marfu'i marfu, na kile kilichofuatishwa nyuma kikiwa ni marfu, cha mbele nacho pia kinakuwa ni marfu. Waqalu, wakanena basi kwamba hizi hadha khata'u min alkutabini, ni khata kutoka kwa nani? Waandishi. Imekuja tu waandishi wakaandika neno hili na wao wakaandika katika hadithi, zimepokewa hadithi inaonyesha kitu kama hicho. Biatharin warada fi hadha albab walhaqu anna hadha alathara mahma kanat darajatu, lakini ukweli wa mambo ni kwamba hadithi hii ni hata ikiwa daraja yake ni nguvu namna gani, ina nguvu sana na hadithi kubwa sana, imepokea kwa njia za hakika. Fahuwa fi musadamati nususi almaqtu'i biha, yapambana na nususi ambazo zimekatikiwa kwa ukubwa wake na uzito wake na usahihi wake, yapambana na Qur'ani ambayo yasema kwamba hakuna makosa. Sasa atakuwaje hapa kuna makosa katika Qur'ani mpaka leo tuisoma sisi? Alati tadullu ala hifdhi alquran, hifdhi llahi lilqur'ani naqlan, kupokewa tumehifadhi hivyo, wa kitabatan, na maandishi imeandikwa hivyo, wa jamaan, na imekusanywa hivyo, wa fahman, na imefahamikiwa, na kila kitu imefasiriwa namna hiyo hiyo. Kwa hivyo ukiwa wewe umetuambia kwamba kuna makosa makurai makutabu yamekosa kuandika, hapo utakuwa kiasi umetukosea, kwa sababu ni makosa Qur'ani imehifadhiwa. Aqulu, na kujibu basi elewa. Fahadha alkhabaru saqit, hii ni habari, hadithi hii ni khabar na athar yote kwamba ni maana hadithi. Saqitul maana, haina uzito wote katika maana, yani hadithi haina maana ama ni maana yake unayofahamu wewe sio yaliyokusudiwa. Wala ibrata bihi wala hujjata fihi, wala haina ibra wala haina hoja. Kwa sababu gani? Kaifa yudhannu, itadhaniwa vipi bisahaba, kwa masahaba? Awalan, kwanza tuketi tuangalie hawa masahaba, je, tuweza kuwadhania annahum yulhinuna fil kalam, waweza kukosea maneno masahaba, waweze kukosea katika maneno, na wao Maarabu wako katika mazingira ya Kiarabu wakosee. Fadlan anil Qur'ani, mbali na Qur'ani, kwa masahaba wenyewe hawezi kukosea, je Qur'ani? Wa humul fusaha, na masahaba wana fasaha. Thumma kaifa yudhannu, la pili itadhani vipi kwamba fil Qur'ani alladhi talaqawhu, kwamba ile Qur'ani walioipokea mina nabii sallallahu alaihi wasallam, kama unzila wahafidhuhu wadhabatuhu waatqanuhu, Qur'ani wamehifadhi kwa uzuri, wameipokea kwa uzuri, itakuwaje waweze kukosea ile hifdhi? Tuseme pengine iko Kiarabu hawakipati, lakini Hifadhi yao na walivyoipokea kwa bidii na heshima na hima, watakuwa vipi wakosee? Kisha thumma la tatu, kaifa yudhannu thalithan ijtimauhum ala alkhata'i wa kitabati, watakubaliana vipi kuwa kuna kosa kisha wakati waliandike kosa hilo? Kwanza wamekosea kuandika, kwanza kwamba wakosee katika maneno yao tu ya kawaida. Nini neno hata ukilinena kikawaida waweza kuona kwamba lina kinyume. Kisha baadaye warudi walihifadhi, kisha baadaye waje waliandike, kisha baadaye ya nne, thumma kaifa yudhannu bihim rabian, wadhaniwa vipi hao? Nini hoja ya nne, adamu tanabuhihim wa rujuihim anhu, waone hili kosa kisha basi wasilirudie, wasilirakibishe kosa hili, waone kosa kama hili wasirakibishe. Masala hoja zimekuwa nyingi hapa, hata hapa kama ametuambia thumma yudhannu kaifa yudhannu bi Uthman annahu yanha an taghyiri, Sayyidina Uthmani aliyoketa kaikusanya Qur'ani kwa ajili ya kuhifadhi, atakataza vipi hili lisibadilishwe? Uthmani amepanga kwamba Qur'ani hifadhiwe, kisha aone kosa hili anena kwamba twendeni tuandikane tu. Thumma kaifa yudhannu anna alqira'ata istamarrat, itadhaniwa vipi kwamba qiraa kimeendelea ala muktadha dhalika, kupitia namna hiyo, kufuata hilo. Wa huwa marwi bitawatur khalafan an salaf, imenuiliwa kwa tawatur, watu mamia kwa mamia wameipokea Qur'ani kutoka nyuma huko mpaka kwa Mtume, mpaka kwetu sisi, pita kwa Mtume mpaka kwetu sisi, imepokewa Qur'ani. Hakuna hata mmoja basi alokati kashtuka basi. Waweza mtu ukiona jina lako pahala limeandikwa, pengine silishtukie lile jina kwa sababu aliandika, amempekea sekretari akuandikie, ama katika secretarial bureau akuandikie barua fulani, kuna jina la mtu ama kuna jina maalumu, usilitie akilini ile jina kwa sababu neno liko kawaida, limezoeleka. Tuseme Muhammad liandikwa Mohamed ama Muhammad kwa M W double M ama M moja ama kwa E ama kwa A, kwa A, ukawa kidogo kuna matatizo hapo madogo, waweza ukapita katika ile neno ikiwa ni peke yako na usilione, wa pili alipita asilione, watatu tena si mmoja mmoja, basi watu wingi vingi wote hivi asiweze kutambua, na watu wasomeshana wasione ili kosa livapenye watu wote. Bila shaka hili ni kitu ambacho mimma yastahilu aqlan bitawaturi khalfan an salaf, haiwezekani kwamba khalafan an salaf watapokea Qur'ani namna hii wakawa watakuwa hawana habari kwamba kuna hili tatizo. Na ilhali kule kuna makureshi nyuma, tukirudi tena tukiongezea katika haya nyuma, kuna makureshi waitunda Qur'ani na waichunguza Qur'ani na waipekua na wajaribu kutafuta kila namna wapate kosa na makafiri na munafikina walokuweko wakati ule wasiweze kuikosoa hii ni Qur'ani. Uje wewe pengine leo watakutambia kwamba kuna kosa katika Qur'ani. Haya, tusikize sasa wanazuoni. Qad ajaba alulama an dhalika biajwibatin kathira, wanazuoni wamejibu kwa majibu mingi. Tutlabu fil maraji, kitaka kuyapata yote utapata katika maraji, lakini tutakugusia kidogo. Famina anna qawlahu walmuqimina salata, kunena kwake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, walmuqimina salata mansubun ala almadhi, imenasibisha kwa ajili ya madhi. Hapa ataka kutaja kufanya kama highlight, kama kuangazia, kama kutilia kipaumbele, kulipa uzito zaidi hili neno, akaleta kwa muqimina badala ya muqimuna kwa ajili ya mansubu ala almadhi almaqtu, imeetwa kwa madhi ambayo imekatika na maneno yaliyoko nyuma. Ani bima bitaqdiri amdahu li'annahu ablagh, ina uzito zaidi ukisema amdahu almuqimina salata, mimi hawa wenye kusimamisha sala na wasifu zaidi. Waweza ukaamini sijulikana umeamini vipi. Waweza ukatoa zaka lakini sio wote ambaye anayetoa zaka, wengine hawatoi. Kwa hivyo hawa ambao wamshikilia sala sawa sawa, wanazosimamia sala sawa sawa, hawa ni watu lazima waangaziwe. Wayasihu an yakuna matufan ala almajrur, yaweza kuwa matuf kwa majrur fi yu'minuna bima unzila ilayka. Katika hiyo bima unzila ilayka kuna harfu jari. Ayu yu'minuna almuqimina salata, waamini wale wenye kusimamisha sala. Waqila almalaika, au imeonekana ni malaika. Waqila takdiru yu'minuna bidini almuqimina, imekuja takdiri kwamba ni waamini katika wale dini ya wale ambao wasimamisha swala. Fayakunu almuradu bihim almuslimin, itakuwa wale kusudiwa ni Waislamu. Wakila biijabati almuqimina, wa kujibu Waislamu majibu tele na ndia mbalimbali ambazo ukizisoma kwa utaratibu, ukifuatia katika vitabu utaona kwamba Qur'ani haina makosa. Wayasihu kadhalika an yakuna ma'tufan ala qabla ay wa min qabli almu'minina, qabla au qabli almuqimina salata au min qibali almuqimina salata, zote mbili za kubali kwamba hii ni kabla hawa waliokuja ama waliokuja nyuma ama hawa waliokuja sasa ama upande wa wale ambao ni wenye kusimamisha sala. Hizi zote zimekuja ni tafsiri ambazo zakubali kwamba hii ni Qur'ani, hii ni walmuqimina salata iko pahala pake kuletwa kwa muqimina badala muqimuna. Tayib, mfano mwingine, wa min amthilati ma qila innahu lahnun qawluhu ta'ala in hadhani lasahirani, in hadhani lasahirani. Kuna aya, kuna kira chingine chasema inna hadhani lasahirani, inna hadhani. Sasa inna hadhani, inna ni ismu inna nasiba, ha? Na ni nasiba. Sasa hadhani ni ismu inna, huwa ni mansub. Ikiwa mansubu inakuwa famuktadha qawaidi lugha al-arabia an yaqula inna hadhaini lasahirani, kwa sababu li'annahu ismu inna, hii ni ismu inna, ismu inna yafaa iwe mansubu bilyai badala hadhani iwe ni hadhaini, yai itokeze bilyai niabatan al-fatha. Sasa hapo kad ajaba anhu ulama biajibatin kathira, pia nao pana majibu tele. Minha annahu jarin ala lughati man yujri almuthanna bil alif fi ahwali thalatha, ni katika lugha ya wale ambao wazungumza kwamba muthanna yaweza kukubali lugha zote tatu, kwamba ni kwa alifu kwa alifu kwa alifu. Inna hadhani, ni hadhani hadhani hadhani, ikiwa katika pahala tarafu itakuwa ni hadhani kama kawaida, ndio pahala pa nasb itakuwa ni hadhani, na kia pahala pa jari kadhalika itakuwa ni hadhani. Wa hiya lughatu mashhura likinana wa kila libaqila libani al-Harith, ni lugha iko na yatumika na ni mashuhuri, sio masala ya lugha ya kutafuta. Kuna watu hufanya, ni lugha iko yafahamika na yakubalika. Kwa hiyo Qur'ani ikija kwa lugha ya watu fulani ni kuonyesha kwamba ni lugha ya kisawasawa na yafaa kutumika. Wa minha, sio Qur'ani ndio yafaa kutumika, ile lugha ndio yafaa kutumika. Maana Qur'ani haikuja kusahihishwa na lugha za Waarabu, bali lugha za Arabu zimesahihishwa na Qur'ani, na hilo ni jambo ambalo limepitika, limekubalika kwa wanazuoni kwamba Qur'ani licha kwamba imechelewa kuja, lakini imeweza kusimamia lugha na kuhifadhi lugha ya Kiarabu. Wa minha kadhalika anna inna isma dhamira shani, kwamba inna dhamira isma shani mahdhufan, kwamba dhamira ismu ya inna ni ismu, ni dhamiru shani ambayo imetolewa, imeondoshwa. Wal jumlatu mubtada wa khabar, jumla itakuwa ni mubtada na khabar. Tusema innahu hadhani la sahirani, hakika ya amri na shani, hakika mambo, hakika wa mambo, hakika ya maneno, kwamba hawa jamaa wawili ni nani? Ni sahirani. Wa minha kadhalika illa anna as-sahirani khabaru mubtada mahdhuf, wa minha anna sahirani khabaru mubtada mahdhuf wa taqdiru lahuma sahirani, ni katika namna hiyo hiyo, lahuma sahirani, hawa wawili ni kuna khabar, kuna mubtada mahdhuf, lahuma sahirani, ni hawa jamaa wawili hawa ndio waganga. Wa minha anna inna huna bimaana naam, hadhani la sahirani, in nkukubali, in ndivyo ndio hawa jamaa tushapata hawa, la sahirani, hawa ni waganga tu. Wa minha annaha, katika ha ile ya hadhani, dhamiru alqiswati ni dhamiri ya qiswa, ndio ismu ya inna, inna inna ha, hicho kiswa manake masala haya, mfano hunu na habari hizi, ni dhani la sahirani ni mubtada na khabar. Dhani ni ismu ishara, la sahirani ndio habari yake. Kwa hivyo hizi zote ni ndia ambazo za kubalika Kiarabu ikiwa zimekuja Kukubali katika lugha yako unayojua wewe, kama hazikukubali ndivyo ilivyo. Kwa hiyo ni lugha ambazo za kubalika katika Kiarabu na za fasiri kwa nini Qur'ani imenena namna hii. Wa mimma qila, na miongoni mfano mwisho ambao tueleza kwamba imeneneka kwamba annahu min al-lahni qawlu ta'ala innal ladhina amanu wal ladhina hadu wasabiuna faqalu, hao wenye kukosoa Qur'ani wamesema inna qawaida al-lughati al-arabiyya, qaida za lugha za Kiarabu taqtadi an yaqula wasabiina, ingekuwa wasabiina. Innal ladhina amanu, alladhina ni mansubu, walladhina hadu, alladhina mansubu ya inna ni maatufu ala alladhina kwanza, wasabiina ni maatufu ala alladhina, zote zingekuwa ni mansubu kwa inna, la maatufu ala ismu inna. Wazamu anna hadha lahna, wakadhani ama wakasingizia kwamba kuna makosa hapa. Hadha kalamuhum wa kalamuhum saqitun wa batil, maneno yao haya yameanguka na ni batil, hayana uzito wote. Qad ajaba ulama an hadha al-lafz, hapa wanazuoni wamejibu biaujuhin, kwa njia nyingi. Minha annahu mubtada hudhifa khabaruhu, ni mubtada habari yake imeondoshwa. Wasabiuna kadhalika, mfano wake habari yenyewe ni hiyo. Wasabiuna kadhalik, innal ladhina amanu walladhina hadu wasabiuna, nao pia mpaka mwisho wa aya. Wa minha annahu matufu ala mahali inna ma ismiha, ni pahala pa inna na ismi yake. Mahali inna na ismi yake huwa nini? Ni rafu bil ibtidai, ni marfu bil ibtidai. Kwa hivyo ikiwa itakuwa na hili nayo imeatifiwa hapo, innal ladhina amanu walladhina hadu, zile ni katika mubtada, na hii nasabiuna nayo ikija katika pahala pa innal ladhina ni kama inna, kama alladhina amanu, waweza kunena manake alladhina amanu ni mubtada, alladhina ni mubtada, walladhina hadu ni matufu ala alladhina ambao ni marfu, wasabiuna na itakuwa kama hiyo. Kwa hivyo iko katika pahala ni matufu ala mahali ismu inna, na inna yenyewe kwa sababu ni mubtada huwa ni marfu lilibtidai. Wa minha annahu matufu ala alfa'ili fi hadu. Hadu ni ismu ni fi'l madhi. Fi'l madhi hii inahitaji fa'il, fa'il wake ni marfu. Kwa hivyo hii ni itakuwa inna alladhina amanu walladhina hadu wasabiuna. Hadu hao waliofanya walioingia katika Uyahudi, wasabiuna na hao sabiuna ni katika dini ambazo zilikuwa baada ya Wayahudi na Unasara, zikawa kama dini zimetanganya tanganya, za abudu malaika mara kama hazijielewi, yani badala kitabu kubadilishwa badilishwa, ikaja hiyo asabiuna, nao wakawa wana mambo yao nao ni kati na kati, au wengine walikuwa wakiswali wakishika dini ya Daudi alayhi salam, kitu kama hicho, wakisoma Zaburi, wakiswali swala tano inavyosemekana, lakini pia walikuwa katika makosa na hawakuwa katika usawa, sababu walikuwa kuna makosa yao mengine mingi. Hapa tutakoma. Tumeelewa katika kipindi cha leo kwamba Qur'ani yafaa kuhifadhiwa katika lugha na ieleweke lugha yake. Kadhalika Qur'ani yafaa kuzingatiwa na kueleweka kwamba haina makosa, ni kitabu ambacho la yatihi albatil min baini yadayhi, na hakina ubatili wote mbele yake wala nyuma yake. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Shukran, barakallahu fikum wa jazakumullahu khairan. Alafu.
ربنا انفعنا بما علمتنا، رب علمنا الذي ينفعنا، رب فقهنا وفقه أهلنا وقرابات لنا في ديننا.